Mimi nashukuru sana ndugu zangu, naitwa Charles Mwakipesile, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Mapinduzi, nikiwakilisha jiji la Mbeya. Pamoja na kwamba tayari siku 21 za maombolezo zishapita na sasa tunakwenda tunatafuta 40 tangu tuondokewe na rais wetu mpendwa, aliyekuwa rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli. Tunaendelea kumwombea kila laheri na kuendelea kutoa pole kwa familia, kwa uongozi wa nchi yetu ambao sasa kuna mwanamke makini kabisa wa kihistoria, mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika hii ya Kati. Niendelee kuwapa pole na watu wengine mbalimbali ambao wameguswa na hili. Lakini ndugu zangu wanahabari, rai yangu ni moja tu siku ya leo, kusema tunamshukuru Mungu sana kwamba alitupa Daktari John Pombe Magufuli ambaye wakati wote wana CCM na Watanzania tulijinadi kwamba ni rais wa karne. Ni rais ambaye amefanya mambo makubwa ambayo hayakuwahi kufanyika wakati mwingine wote. Hii hatuisemi sisi tu wanachama wa kawaida, lakini imethibitishwa na marais waliomtangulia, wakina Mwinyi, wakina Mkapa, hayati Mkapa alishasema, Rais Jakaya alishasema kwamba ninawakabidhi chuma wakati ule tukiwa kwenye mkutano mkuu taifa, na mimi nikishuhudia. Manake Rais Jakaya Kikwete naye tunamheshimu sana kwamba alitukabidhi chuma kizuri sana. Na ni kweli, na mpaka marais wengine wa Afrika wamekiri jinsi ambavyo uwezo wa Magufuli. Hii imetoa mashaka ile ambayo watu walifikiri sisi tu wana CCM ambao tulikuwa na msifu Magufuli kwa uwezo wake. Lakini nataka kuambia Watanzania jambo moja kwamba wakati tulipokuwa na msifu Magufuli kwamba uwezo wake mkubwa, kuna kitu tulikuwa tunakisahau kwamba kazi haifanyiki na mtu mmoja. Waingereza wanasema kwamba tuweke as a team ndio unapata mafanikio. Rais Magufuli amefanya mambo makubwa kutokana na wasaidizi wake makini wawili aliokuwa nao, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa. Hawa ni fimbo zake muhimu sana ambazo amezitumia katika kuhakikisha anafanya mambo makubwa sana. Asingeliweza kufanya peke yake hata kama alikuwa na maono makubwa sana. Sasa pamoja kama tumepata pigo wa Tanzania, tumeondokewa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Aliyekuwa makamu wake ndiye ambaye kwa mujibu wa katiba ile ibara ya 37(5) inamtaja kwamba makamu wa rais anachukua majukumu ya ofisi ya rais. Huyu mama si mgeni wa ofisi ya rais. Ninachotaka kusema, watu wanaopiga kelele sasa, mimi nataka kusema rai yangu niwaambie tu kwamba wamwache Mama Samia Suluhu Hassan aipeleke Tanzania Kanani ambako Magufuli alikuwa ametarajia kwenda. Kwa nini? Mama Samia Suluhu Hassan sio mgeni na ile ofisi. Yote aliyoyafanya makubwa rais wetu Magufuli alishirikiana naye. Lakini tukumbuke wakati wa kampeni ameshirikiana naye kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kila kona. Yule mama ni jasiri sana, amepita bila kila kona bila kuchoka. Kwa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi yeye sio mgeni nayo. Anaijua ilani vizuri, anajua mahitaji ya Watanzania, anajua madhaifu yaliyokuwa Tanzania, anajua mafanikio na miradi yote iliyokuwa inafanyika, pesa walikuwa wanatoa wapi, anajua jinsi ambavyo walidhibiti mianya ya wala rushwa, walidhibiti mianya ya mafisadi, walidhibiti maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanapoteza pesa nyingi. Mama huyu si mgeni. Nataka kuambia hata wanaopiga kelele sasa, kwanza wamwache Magufuli apumzike kwa amani, la kwanza. La pili, wamwache Mama Samia Suluhu Hassan afanye kazi, anao uwezo mkubwa, akishirikiana na makamu wake, akishirikiana na waziri mkuu ambaye alikuwepo toka awamu iliyopita. Mimi nasema nchi hii inakwenda kufika pale ambapo Mungu alikuwa ameinuia kuifanya. Watu wasijipotezee muda kupiga kelele. Sina mashaka na Mama Samia Suluhu Hassan, uwezo wake ni mkubwa. Tuliona akiongoza bunge, tumemwona akiongoza wizara kule kwenye ofisi ya makamu wa rais. Uwezo wake ni mkubwa sana. Ni mama anayejishusha, ni mama ambaye amekubali kueleza kwamba ametoka wapi na amefika wapi. Mimi nasema nina imani kubwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza hata kwa kuzingatia asili ya mwanamke. Mwanamke ni mwaminifu, mwanamke ni jasiri, mwanamke ana hofu ya Mungu wakati wote. Mwanamke hutamkuta anajiingiza kwenye ufisadi. Ndiye Mama Samia Suluhu Hassan ambaye huyu anaongoza nchi yetu, anakwenda kushangaza ulimwengu, anakwenda kushangaza Afrika. Tumwache afanye kazi, tuache kupiga kelele.